Habari, hii ni Golden Generation Afya Tip. Ni channel inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na conjoined twins. Hawa ni mapacha ambao wameungana. Kwa hiyo tutajifunza aina za mapacha hao walioungana na pia changamoto wanazokutana nazo za kiafya pamoja na za kijamii. Kwa hiyo ni kuombe tu ungana nami mpaka mwisho kupata mafunzo haya, lakini kama ni mgeni usisahau basi kusubscribe channel yetu na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi pale inapojitokeza. Karibu sana na tuanze mada yetu hii pendwa. Conjoined twins hutokea kutokana na kasoro wakati wa awamu za mwanzo ukuaji wa embryo katika ujauzito. Na inaweza kusababishwa, ya kwanza ni kupitia mgawanyiko wa yai. Katika ujauzito wa kawaida wa mapacha wanaofanana ambao tunaita identical twins, yai linalorutubishwa hugawanyika na kuwa katika viinitete viwili tofauti ndani ya siku 8 hadi siku 12 baada ya kurutubishwa. Katika kesi ya conjoined twins, yai la mama linashindwa kugawanyika kikamilifu. Baada ya kipindi hiki, hii husababisha watoto wawili kuendelea kukua wakiwa wameungana sehemu fulani za miili yao. Lakini pia kuna baadhi ya nadharia inasema kwamba hawa conjoined twins hutokana na viinitete viwili tofauti ambavyo huungana baada ya kugawanyika. Hii inajulikana kama fusion theory, ambapo viinitete viwili vinavyoweza kugawanyika kikamilifu lakini baadaye vinaungana sehemu fulani za mwili. Kwa bahati mbaya, mpaka sasa hakuna njia iliyothibitisha kuzuia kuzaliwa kwa conjoined twins, kwani tatizo hili hutokea kwa bahati mbaya na halihusiani moja kwa moja na mtindo wa maisha, lishe au tiba za uzazi. Na ingawa hali hii ni adimu, lakini pia inahitajika uelewa wa kina kuhusiana na changamoto za kiafya na maisha ambayo wanakabiliana nao wagonjwa hawa. Bila kupoteza muda, ningetaka tuelezee kidogo aina za conjoined twins. Aina ya kwanza ya conjoined twins ni wale mapacha ambao wanazaliwa wakiwa muungana kifua, na aina hii inawezekana wale mapacha wakaweza kushirikiana moyo. Lakini aina ya pili ya conjoined twins ni wale mapacha ambao wanakuwa wamezaliwa wakiwa muungana katika tumbo, na mapacha hawa wanaweza wakashirikiana baadhi ya viungo vya ndani kama ini na vitu vingine. Aina ya tatu ya